Ni kwamba alikuwa kwa darkness. Hiyo ndio inaitwa dark ages, sawa?
Naam.
11 Ufunuo, sawa?
Naam.
Watu waone dark ages. 12 ndio mzuri. 12 mstari wake ni wa 4, 5 na 6. Kwanza soma mstari wa 6 tu.
Inasema hivi: Yule mwanamke akakimbilia nyikani.
Nini? Akakimbia wapi?
Nyikani.
Alikimbia wapi?
Nyikani.
Nyikani maana yake ni dark ages. Hakuna kitu huko nyikani. Kanisa ilienda mateso na ikapoteza sabato, ndio ilipoteza. Haikupoteza vinyago. Inaitwaje? Sheria ambayo inapiga marufuku vinyago. Hawakupoteza hiyo, walipoteza nini? Sabato. Fika leo unaambia watu sabato ndio iko na ibada ya kweli, mpaka wanapeleka bado watoto kwa mashule ambayo zinafundisha evolution. Naona serikali imefunga ni macho, haioni mambo evolution inapinga ibada. Wacha ndio kupinga tabia ya watu. Evolution inapinga ibada na tena inaleta mambo ya kishetani, ushirikina. Sasa watoto wetu sasa hivi kuangalia ma university, watu ni makahaba, watu ni wezi, watu ni wauaji. Kwa sababu nini? Hawana heshima ya Mungu. Tunapiga magoti na tunaomba, na sijatusi mtu. Hey, tunaomba. Baba yetu, nakushukuru maneno yako ambao umetuwekea katika kinywa, iwe kaa na iwe kaa katika moyo wa kila mtu. Waweke moyo ama roho pia ambayo inawaka kama kaa, waweze kusimama, wasiwe baridi wala wasiwe vuguvugu, wawe moto, kwa sababu ya kaa ya moto ambayo utatia kinywani mwao na roho yao, wawe watu ambao hawajalala usingizini. Tunaomba haya yote kupitia Yesu Kristo ambaye ametusamehe dhambi na makosa.
Amina.
Amina.